ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم.
Sadaka Ustadh Sam. Ndugu Waislamu, tunataka kuwajulisha kwamba leo itakuwa ni maudhui ya mwisho na tutaendelea ni mpaka baada ya Eid inshallah. Na Sheikh Zaid atatuzungumzia kuhusu fadhila za siku 10 za Dhulhajj. Na kwa hivyo tutaendelea leo, tutastop mpaka tena baada ya haji ndio tutarudi kwenye darsa. Na kwa sasa tumkaribisha Sheikh Zaid Bashir kuja kutolea kalima.
الحمد لله القائل: والفجر وليال عشر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi na wewe Allah ametujalia tuna kiapo. Tunapoapa ya ima tunasema wallah, billah, tallah. Haturuhusiwi kuapa kwa kitu chochote kile chingine, lakini Allah jalla jalaluhu kwa utukufu wake yeye subhanahu wa ta'ala anaapa kwa anachokitaka yeye. La yusal amma yaf'al wa hum yusalun. Allah haulizwi, bali sisi waja ndio tutakaulizwa. Allah anaapa kwa wal fajr wa layalin ashr.
Barakallahu fik. Allah anaapa kwa wakati wa alfajr. Ya Allah, wakati ambapo mwangaza unaingia ili kufukuza giza la usiku, wakati ambapo muadhin anaadhini na baada ya kusema as-salah hayya ala as-salati hayya ala al-falah, anasema as-salatu khairun min an-nawm. Mwangalie huyu mja, mwangalie huyu kiumbe Muislamu mu'min aliyekuwa anchoka kabisa, amelala. Sasa anasikia muadhin anamwambia as-salatu khairun min an-nawm, anainuka, anatawadha, anatembea kwenye giza, anaelekea kwenye Baitullah, wa anna almasajida lillah. Huku akifanya hivyo, inakuja bishara kutoka kwa Rasulullah. Msalie Rasulullah, anasema bashiru lmashain. Ya Allah, raha iliyoje mja huyu mwanadamu huyu anapopewa bishara na Rasulullah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bashiru lmashaina fi dhulam, bashiru lmashaina ila almasajidi fi dhulam, wapeni bishara wale wenye kutembea kwenda masjid katika giza. Bishara gani hiyo? Binuri tami yauma alqiyama, utakuwa na mwangaza alhabib na nur iliyotimia kabisa yaumul qiyama. Takhayal wewe unapokuwa watembea kwenye giza, hujui wendapi, lakini uko kwenye ardhi, au sivyo? Unafanya hadhar. Huwaje yaumul qiyama kwenye sirat uwembamba wa ajabu, giza, wataka angaa mwangaza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa bishara ya siku hiyo. Kila anainuka salatu alfajr ajue tayari kuwa kuna bishara. Anatoka huyu bwana, huyu muslim, huyu mu'min, anaelekea masjid, anajibu as-salatu khairun minan nawm. Allah anaapa kwa walfajr, halafu anasema walayalin ashr, na anaapa Allah kwa masiku 10. Layali ashr, masiku 10 haya maulama wanavyuoni wamekubaliana kuwa ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa kalenda ya Kiislamu ni baada ya siku 4 kutoka leo. Twamuomba Allah tufikishe. Na kabla sijaingia kwenye maudhui, wiki iliyopita sehemu za Lamu kulitokea msiba mkubwa. Bwana na familia yake walikuwa baharini. Bwana baba huyu aeleza alivyokuwa akimwona mmoja baada mmoja ya watoto wake 6 wakifa mbele yake. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah jalla jalaluhu anapochukua yule malaika ambaye ni malakul maut, Anapochukua roho ya mtoto, wanaporudi yule malakul maut, Allah humuuliza malaika, unatokapi wewe? Wallahu a'lam. Amwambia natoka kutukua roho ya mtoto wa fulani. Allah anamwambia qabadtum thamarata fuadihi. Sallu ala rasulillah. Umeichukua tunda la moyo wake. Mtoto ni tunda la moyo. Qabadtum thamarata fuadihi, mmechukua tunda la moyo wake. Malaika wanasema naam. Allah anawauliza wa huwa a'lamu bihim, famadha qala abdi, mja wangu amesema nini? Wasema amesema hamadaka wastarja, mja wako amesema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah anawauliza amesemaje? Anawaambia malaika, wanamwambia wa huwa a'lamu bihim, tayari Allah anajua. Wanamwambia hamadaka wastarja, amekuhimidi, amesema alhamdulillah, wastarja, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah jalla jalaluhu anatoa amri, na Allah anapotoa amri kuna wakurudisha amri yake. Anasema ibnu liabdi baitan fil janna wasamuhu baita alhamdi, mjengeeni nyumba mja wangu huyu aljanna, peponi, na iteni nyumba hiyo inaitwa Baitul Hamd, nyumba ya alhamd. Hapa ukifiliwa na mtoto mmoja, huyu bwana aliyesubiri itatoka amri ajengewe nyumba ngapi aljanna? Hamadaka wastarja. Allah anatoa amri asema ibnu liabdi baitan fil janna wasammuhu bait alhamd, mjengeeni mja wangu huyu, mja aliyesema alhamdulillah, huyu mja aliyesema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa kufiliwa na mwanawe anajengewa nyumba. Kifule huyu ndugu yetu aliyefiliwa na wanawe. Kama tulivyotangulia kusema, maudhui yetu leo ni ashr Dhulhijja, siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ni mfungo tatu. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa mwisho katika kalenda ya Alhijri, kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu inaanza na mwezi wa Muharram, Safar, Rabii al-Awwal, Rabii al-Thani, Jimadu al-Awwal, Jimadu al-Akhir, Jimadu al-Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja. Inasikitisha leo ukenda kutoka kwa vijana wetu wanaosoma maskuli, bali mpaka baba zao na mama zao. Yasikitisha, anajua Januari mpaka Disemba, lakini miezi ya Kiislamu haijui. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwezi wa Dhulhijja, hizi siku 10 za kwanza ndizo siku 10 bora, ndiyo siku bora kabisa za mwaka. Afdalu ayami dunya. Mtume asema hizi ndizo siku bora duniani. Afdal ayami dunya. Katika siku hizi 10 inakuja yaumu Arafa.
Ambapo watu mahujaji wanasimama kwenye Jabal Arafa, na Mtume amesema alhajju Arafa. Ikiwa mtu hakujaliwa kwenda Arafa, hija yake huwa haifai, ibidi arudi tena mwakani au atakapojalia afanye hija. Dua ya yaumu Arafa ni inatakabaliwa na kuomba yaumu Arafa. Washa TV popote pale ulipo, angalia ummati Muhammad sallu alayhi. Aliyekuwa milionea, hapa nazungumza mahujaji, aliyekuwa milionea, aliyekuwa si milionea, mwanamume, mwanamke, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, lugha tofauti, lugha za dunia nzima ziko hapo, nationality za dunia nzima ziko hapo. Ya Allah, wote wamevaa nguo aina moja. Yule aliyekuwa amekuja mwanzo alipoingia kabla ya kufika miqat amevaa suti yuaivua, aliyekuwa mvaa kanzu na kofia yuaivua, aliyekuwa mvaa shati na kikoi yuavua. Alhal, amri kutoka kwa Allah, watu wote lazima wavae nguo aina moja. Ndio unaposoma Suratul Hajj inakueleza mambo ya yaumul qiyama, na hapa watu wote wako sawa sawa sawasia, wote wanalabbi, wanamwitikia sauti moja, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ama wale ambao hawakujaliwa kwenda alhajj, huku tukiinua mikono kwa Allah kwa unyenyekevu, kwa kumuomba ya Allah, kila ambaye Allah ana nia ya kuja kuitembelea nyumba yako tukufu, kuja kwa haji, kwa kuomba ya Allah usahilishie, awe ni mume au ni mke. Ama wale ambao hawaendi haji, Allah amewapa hizi siku 10 ili waweze kufanya ibada, na Allah anaapa walayalin ashr, na yuapa kwa masiku 10. Walazim la yuqsimu illa biazim, Allah huwa alazim, ndio mtukufu, na anapoliapia jambo ujue ni yeye peke yake ndio aliyelitukuza hilo jambo. Qulu Allahu akbar. Walazim la yuqsimu illa biazim, na Allah mtukufu anapoliapia jambo basi jua hilo jambo amelitukuza sana. Tumetangulia kwa kusema aliapa kwa alfajr. Nitajiuliza nafsi yangu, leo mimi nimeswali fajri, ya Allah, tumepaki gari pengine nusu kilomita tu au akali, na hapa kwenye hema jua la ajabu leo hii, jua liloko nje sio chini ya 45 degree centigrade. Nikamuuliza mtoto wangu Usama ibn Zaid umbali wa jua na ardhi, akaniambia ni 149.6 million kilometers. Narudia, jua liko mbali na dunia 149.6 kilometers away from earth. Twalisikia jua linapochoma.
Allahumma asturna fawqa al-ard wasturna tahta al-ard wasturna yawm al-ard. Allah yuapa, na kama tulivyosema Allah huapa kwa anachokitaka. Mathalan katika suratu Shams Allah asemaje? Washamsi wa duhaha, na apa kwa jua na mwangaza wake. Apa Allah hapa anaapa kwa wakati wa alfajiri, na yuapa Allah kwa masiku 10. Haya masiku 10 matukufu kama tulivyosema yataanza baada ya siku 4. Anapoapa Allah, anapoliapia jambo, walionaje utukufu wa hilo jambo? Haya masiku 10 ni masiku 10 matukufu sana. Al-akhi al-karim, ukhti al-karima, masiku 10 matukufu ya ajabu. Fadhila zake hatuwezi kuzieleza katika darsa moja. Walayalin ashr, na naapa kwa masiku 10. Hizi ni siku za kumkumbuka Allah. Ukienda katika Suratul Hajj aya 28, Allah asema liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na washuhudie manufaa yao na kulitaja jina la Allah katika siku zinazojulikana, katika siku maalumu, ayyam ma'lumat, siku maalumu, siku zinazojulikana. Ibn Abbas asema ndizo siku hizi ambazo zitaanza siku 10 za Dhulhijja. Manufaa ya akhira ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu, na manufaa ya dunia ni mengi ndugu zanguni. Amal anapotenda huyu mja katika hizi siku 10, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, yashinda jihad fi sabilillah. Subhanallah. Man alqail? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa madha qal? Asema nini Rasulullah? Kabla hujamsikia waonaje ukimswalia Mtume? Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, huyo tu Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu simfikie yeye na babake, asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayyam العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Sikiza vizuri Sheikh. Mjumbe wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inampitikia mtu, mbona Sheikh umenyamaza?
Tumuomba Allah tukutanishe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasikitisha kuwa leo baadhi ya watu waweza kumpenda pengine mchezaji wa mpira mpaka mahaba yakapita kumpenda Rasulullah. La haula wala quwwata illa billah. Asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna siku ambazo vitendo vyake vyema anavipenda Allah kama siku 10 hizi, siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Akaulizwa, masahaba wanauliza, je, hata jihad katika njia ya Allah? Akajibu sallallahu alayhi wasallam, hata jihad katika njia ya Allah, isipokuwa illa, isikie vizuri, isipokuwa mtu aliyekwenda na nafsi yake na mali yake ikawa hakurudi na kimojawapo. Amekwenda katika jihad akauawa yeye na mali yake yote, usije chochote, hapo ndio anakuwa bora. Katika siku 10 hizi ibada zote zimejumuika. Tuchukulie mwezi wa Ramadhani. Ramadhani twafunga, Ramadhani twatoa zaka, au sivyo shekhe? Ramadhani twaswali, au sivyo? Lakini Ramadhani waweza kwenda hija habibi? Haiwezekani shekhe. Ama katika siku hizi 10 unaswali, unatoa zaka, unafunga, tuseme insha Allah. Ambaye atakuwa mvivu kama baadhi yetu, ikiwa hukuweza kufunga, basi twakwambia funga ile siku ya tisia, yomu Arafa. Ni sunna kubwa sana. Unafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Unsikia wapi wewe hujatenda madhambi ushafutiwa? Utaileta kutoka wapi wewe hiyo? Sijui wasikia. Apite mtu anaitwa kafiri, akwambia he, vipi wallahi kazi kidogo, basi bwana nakulipa ya mwaka huu na mwaka ujao, ndekeni ukakae. Kama uteremki ukambusu maguu. Niuliza mimi, twajuana, si siri bwana. Ibada zote, swala, saum, sadaka, haji, zote zinajumuika, hazijumuiki wakati mwingine wowote. Haraka haraka sasa, kama ninavyosema siku zote, baadhi ya watu wanapoona darsa sasa atakwambia maliza, ufunga funga macho kidogo. Kama basi maliza leo, utaendelea na darsa hata ukafunga macho. Ewe kufetue na sisi bwana, tunataka nini Sheikh Salim? Swalie Rasulullah bwana. Mwenyezi Mungu aturuzuku janna sisi na wazazi wetu, sisi na watoto wetu. Ndugu yangu, jinsi unavyoyaona maasi yanavyoenea, utakavyoyaona yameenea, jua Allah ni mtukufu zaidi. Allah ni mtukufu zaidi. Omba maghfira, waombee masahibu zako maghfira. Imamu Ahmad ibn Hanbal anamuona mtoto wa Imamu Shafi'i rahimahumullahu jamia, amwambia Yani Ahmad ibn Hanbal, namwombea babako kila siku katika salatul qiyam. Analisti Ahmad ibn Hanbal afanya ibada zake, halafu yuamtaja kila mmoja kwa kumwombea Allah amghufirie. Wewe lini ulikaa ukamtaja sahibi yako? Asije shetani akakwambia yule alikuwa. La, si kazi yako habibi. Muombee maghfira sahibi yako, ndugu yako, wazazi wako, majirani zako. Vitendo vyema vya kutenda katika siku 10 hizi, kwanza kabisa kutekeleza haji na umra. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma, ile kufanya umra alafu kafanya Allah hufuta hapa madhambi ambayo yako kati. Kaffaratun lima bainahuma walhajju almabrur laysa lahu jazaan illa aljanna. Haji mabrur, haji iliyotakabaliwa haina jazaa isipokuwa pepo. Katika siku 10 hizi lete istighfar na tauba. Tumeeleza utukufu wa istighfar katika darsa iliyopita. Lete kwa wingi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaik. Lete dhikrullah kwa wingi. Mwenyezi Mungu yasema katika Qur'an, katika sura At-Tahrim aya 8, ya ayyuhalladhina amanu, usikie vizuri habibi, Allah yuwanadi, enyi waumini, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Allah toba iliyo kweli. Allah yuwaambia walioamini, sijui walifahamu, ili asighurike yule muumini akafikiria hana madhambi. Qulu la ilaha illa Allah, sijui walifahamu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli. Katika siku hizi, siku 10 hizi ni siku za dhikrullah, kuwa ukimtaja sana Allah, na bora wa dhikrullah ni qiraatu kitabullah. Ukisoma Qur'an, raha iliyoje habibi, wewe unaposhika msahafu, raha iliyoje. Kisa tumetumiwa katika WhatsApp. Wasema mtoto yuaugua, akamwita babake, baba, hebu nenda pale kwenye kabati langu kuna certificates zangu zilete. Akazileta. Baba, hii ni certificate yangu nilipopasi vizuri primary school. Baba, hii ni certificate yangu niliyopasi vizuri high school. Baba, hii ni certificate yangu ambayo nimepasi vizuri university. Wazionaje baba? Sema ni nzuri. Amwambia baba, umenisisitiza, umenisimamia nitoe certificate za dunia, lakini hukuniweka niweze kusoma kitabu cha Allah. Na mimi sasa nafa, nitakwenda kumwambia nini Allah? Nani Ambaye ana mtoto wake mbali na yeye, wakawa wanazungumza kwa simu, kwa internet, imo, name it, yuko high school, yuko university, wherever he is. Katika mazungumzo akawa aweza kumuuliza mwanawe, leo umesoma Qur'ani? Utakuta mtu anapofiliwa na mwanawe pengine yuko mbali, haraka kuruju auda, tikiti, safari, nini, nitakaniwahi nini nimzike. Si makosa habibi. Kwa nini hukumtayarisha kabla hajafa? Ni siku za kusoma Qur'ani, siku za kumshukuru Allah, kumtukuza Allah, siku za dua, ni siku za kuleta tasbih, tahmid, tahlil, takbir kwa wingi. Tasbih ni kusema subhanallah, tahmid ni kusema alhamdulillah, tahlil ni kusema la ilaha illa Allah, takbir ni kusema Allahu akbar. Sasa inavyopasa takbir, unaanza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Itoe shekhe, wacha watu wakusikie wewe ni Muislamu. Kulikuwa na kura makwetu, amesikika Muislamu yuwasema, yuwamtaja mmoja katika waliopigania urais, asema mimi nitakufa naye. Mimi sizungumzi siasa. Asema yeye atakufa naye, yani vile anavyompenda, hafi na Rasulullah. Twarudi katika siku 10 zetu, yaumiza shekhe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayyam a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al-'amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr fa'akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna siku zilizokuwa tukufu kwa Allah na zilizokuwa vitendo vyake vipenzi kabisa kwake nani? Allah, kama siku hizi. Basi zidisheni tahlil, takbir na tahmid. Faakthiru, zidisheni hizi siku. Na kama tulivyosema, sema shekhe, mwate ahli yako wakusikie, mwate mtoto wako akusikie, mwate mtoto wako wewe wamsikia mtoto wako nyumbani aleta takbir kwenye gari, mwatembea mwenda masjid, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sio ni haya alhabib. Na takbir ni aina mbili. Kuna takbiratul mutlaq za nyakati zote. Hii ni takbir usiku na mchana, tokea maghrib unapoingia tu mwezi wa Dhulhijja, na inaendelea mpaka siku ya mwisho ya yomu tashriq, tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Ile mwezi ukishaonekana tu maghrib ile yaanza. Hii yaitwa takbiratul mutlaq ya nyakati zote.
Halafu kuna takbiratul muqayyad za nyakati maalum. Hii ni takbira baada ya kila swala na huanza asubuhi ya yaumu Arafa. Ile yaumu Arafa, yaumu Arafa siku gani? Ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Kila baada ya swala watu wanaleta. Ama ile takbiratul mutlaq ni wakati wowote. Sema insha Allah, sio ni haya alhabib. Utakapofanya haya tuliyokuambia, wafufua sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Umar na Abu Huraira katika hizi siku 10 walikuwa wakenda masokoni huku wakabir, ili watu wawasikie na watu nao wakabir. Ukamsikia mwenzio yuwakabir, naam, una haki pengine utamwangalia, lakini na wewe kabir, mpe na yeye thawabu kuwa amekumbusha. Katika mambo mema ya kutenda ni asaum, kama tulivyosema, ambaye pengine ni mvivu afunge yaumu Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, siyamu yaumu Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanatu allati qablahu was-sanatu allati ba'dahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, saumu ya Arafa nataraji kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka uliopita na wa baada yake, kama tulivyotangulia kusema miaka miwili alhabib, wewe wafunga siku moja. Halafu siyamu ndugu yangu sio Ramadhani ama sio Maarafa ama siku ni Shawwal. Niliwahi kuambia watu katika darsa, kuna watu na hususa wanawake wanafunga takriban miezi mitano kwa mwaka. Yaingia alhabib, miezi mingapi? Kuna mtu ana calculator ipo eh? Mwezi wa Ramadhani siku ngapi? Sita min Shawwal siku ngapi? 36. Na kila mwezi anafunga Jumatatu na Alhamisi, kwa mwezi ni ngapi? 8. Zitia tu kwenye hesabu, alafu tutakwenda kufanya calculation nyumbani. Ayyamul bidh ni ngapi? Ni saumu nyingi. Yawm al-ithnain wal khamis, ayyamul bidh yuwafunga. Yawm Arafa yuwafunga. Inakuja Muharram yuwafunga, atasa wal ashir, au anafunga zile siku tisia. Yani na Mtume asema, man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhuhu 'anil nari 70 kharifa. Ukafunga siku moja, basi Allah anakuokoa uso wako kutokana na moto kwa umbali wa miaka 70, ule umbali na Jahannam. Katika siku hizi 10, ndugu yangu, hebu jaribu kwenda masjid mapema, tuseme inshallah. Jitahidi wewe, pengine ukishindwa sema nitashindwa na muadhin mimi. Na mimi kisa hichi ambacho nitakieleza niliwahi kukieleza. Yuko bwana kati ya Buraya na Mwenda Tanganyika, alikuwa mlevi wa ajabu. Toka alipokuwa akipenda kununua kile cha ghali mpaka sasa kwa maskini, ankuwa akinunua kile cha chaitwaje, cha rahisi kile, bambanya bambanya. Sasa jua kile hukufanya wewe mpaka ukawa hata ndio usijui vizuri. Sasa yeye vile yuarudi ana baraza zake, huenda akakaa akasinzia, saa nyingine astaghfirullah, yuatoko na haja, akaja akatubia kwa Allah. Alipotubia kwa Allah, huyu bwana twamjua, jamani, twamjua. Akawa yuwazizungukia zile baraza, yuwasoma Qur'ani. Watu wakamuuliza, mbona shekhe wewe katika nyumba za watu wakaa barazani? Asema hizi baraza kama ambavyo vitashuhudia nilipokuwa mlevi, pia Baraza hizi zitashuhudia mimi nikisoma Qur'ani. Pengine pale chumbani kwako wewe una TV, ulikuwa ukiangalia mambo mabaya, waliyadhu billah, au sivyo? Siku hizi channels nyingi. Sasa umetubia pale pale kwenye chumba, sasa usiangalie tena, na pale pale kwenye chumba lete dhikrullah alhabib, muombe Allah, mwambie ya Rabbi, hapa ndipo ambapo mimi nakuasi na hapa nakuomba unighufirie. Qulu insha Allah. Shekhe, usigurike kwa madhambi makubwa, Allah ni mtukufu. Leo unapoanza kuswali wasemaje? Wasemaje? Yataka nini? Wasema Allahu Akbar, Al-Ghafur, mwingi wa maghfira, Al-Wadud. Hakuna mpenzi zaidi ya Allah. Swali swala za kwanza katika hizi siku 10. Jaribu kupata takbiratul ihram. Ukiwa umchelewa basi angaa yule imamu inapokuwa yakiniwa hiyo shafika, wapata ile takbiratul ihram. Takbiratul ihram ni yule imamu anaposema Allahu Akbar, iwe na wewe tayari ushasimama naye. Qul insha Allah. Someni Qur'ani, tutoeni sadaqa. Ambaye hajatoa zaka atie nia kwa mimi nitakuwa nikitoa siku hizi. Birrul walidaini, ya Allah, tuwatendee mema wazazi. Kuna dua ambayo iko kwenye Qur'ani, Mtume ametufundisha, maulama wetu wasemaje? Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Sawa, iangalie hii dua imegawanyika sehemu tatu. Kwanza ni dua, pale ukisoma ni dua. Pili, maanake wasema Rabbi ighfirli ya Rabbi nighfirie mimi na wazazi wangu na uwarehemu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Kwanza ni dua, pili ni maghfira, pili unaomba Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi. Tatu ni birrul walidain. Tatu ni kuwa unawaombea wazazi wako hata kama hawakukwambia wala si mbele yao. Iko bir. Kuna utendaji wema zaidi ya wewe kuwaombea wazazi wako. Samahani, leo niko juu kidogo Sheikh Saad. Samahani Sheikh. Silatu rahim, unga udugu ndugu yangu, ukhti yako, khalati yako, ammi yako, watu ahli yako, watu wa wake zako, pengine kumetokea jambo wameteta na wewe. Silatu rahim. Utakuta saa nyingine mimi ninateta na ndugu yake wife. Alhabibu, hukuteta na ndugu yake wife, umeteta na khal, umeteta wewe na alkhal, mjomba wa watoto wako. Wajua wewe maana yake? Wajua ninateta mimi na brother yake wife. Brother, unajua hata kizungu ilikutezewa ita brother in law. Kibelecho cha Mufti Menk sema mtu yoyote wa karibu wa mke wako utasikiaje? Brother in law, son in law, kila kitu in law. Je, wife mwenyewe she is the law, wasema. Narudia jamani, silatu rahim, unga udugu, tuseme insha Allah. Majirani, Allah Allah nani? Au haisemwi hiyo, waangaliwe jamani. Siku zote twasema hawala fika ngapi kweli? Fika ngapi hawala? Haya, sikia huyo ikifika tuseme nyumbani, sitaki kuzipate. Ukapeleka 1000 ngapi? Takhayal zagawanywa kwa kina mama, kila mtu apewa 1000. Kina mama wangapi? Au sivyo shekhe? Wewe waombewa dua alhabib.
Fil ghaib, kwa usiri yule mama yuwakuombea. Nakumbuka kuna sahibi yangu anambia, alikwenda ijaza, akenda kuna mama mtaa fulani maskini, akifika anamkuta yule mama yuwafua nje, mwajua kikwetu kule. Asema yule mama alikuwa anafikiria kumpelekea chochote. Asema niliposema salamu alaikum, yule mama anza kulia, sema ningetamani mali ningepata leo. Hivi sasa nilikuwa namwambia ya Allah, niletee mtu ngaa atuletee chochote niweze kula na wanangu. Tuamrisheni mema, tukatazane maovu jamani, katika siku hizi. Qiyamu layl kwa wale ambao wavivu mfano wangu mimi, angaa tuweke masiku machache tutainuka katika hizi siku 10, semeni inshallah. Halafu kuna kuchinja. Fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa jina la Mola wako na uchinje. Unachinja baada ya salatu al-Eid, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Fasalli lirabbika wanhar, usichinje kabla ya sala, wala sio jamaa wengine, wajua sisi tunkisia time hii mtakuwa mshaswali. Mtume alichinja kondoo wawili kwa mkono wake alhabib. Sisi uchinjwa kondoo huyo ukawatetemeka huko. Unajua mimi moyo wangu ukiona damu, sasa tufanyeje ukiona damu? Hata kwenda jihadi haiwezi kuona kondoo akini. Hata bwana mmoja anambia wallahi, makwetu kuna uongo wa aina nyingi. Sasa kuna jamaa wawili wataka kukomoa watu, wakavaa vijinguo na kofia namna hii, kuna pahali giza, wasimama. Ukifika pale, we kijana, wapi kitambulisho? Mzee, ukitaka kwenda kwambia hapana kwenda, kumbe washika kondoo, wewe kwenye giza ufikiria washika mbwa. Ule uoga ulionao shekhe, ati wahongana kwa kondoo wahongana. Muonaje mkimswalia Rasulullah? Twarudi katika kuchinja. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja kondoo wawili weupe wenye pembe, amewachinja kwa mikono yake, akasema bismillah na Allahu akbar. Biyadihi wasamma wa kabbar. Samma yani asema bismillah, akakabir kwa kusema Allahu akbar, na akaweka mguu wake upande wa nyuma yao. Wengine wasema wale kondoo walikuwa ni weupe, waliokuwa na alama nyeusi. Almuhimu, Rasulullah aliwachinja kondoo wake mwenyewe. Ni sunna tukufu kwa mwenye kutaka kuchinja. Ikiwa umetia nia ya kuchinja hapa ama nyumbani, ile ukishatia nia basi uruhusiwi kukata nywele wala kucha mpaka imalizike kuchinja. Umeshatia nia wewe, ushatia nia, au sivyo bwana? Ishafika zile ayamu za Dhulhijja, au sivyo? Usikate kucha wala usinyoe nywele ya aina yoyote mpaka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha raaitum hilala Dhulhijja, ukiandama mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudahi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, wa fi riwayatin fala ya'khudh min sha'rihi wala min adfarihi hatta yudahi.
Ukiandama mwezi wa Dhulhijja, na ikiwa yuko anayetaka kuchinja, basi azuie asikate nywele zake na wala kucha zake. Ule mwezi ukishaonekana tu, hivi ni kusemaje? Ushatiania wewe kwa mimi nataka kuchinja, ushapeleka salamu mathala nyumbani, nichinjieni. Kabla ya ule mwezi kuandama, kabla ya maghrib, wakata kucha, wakata nywele sehemu za siri, mathalan wataka kupunguza nywele au sivyo, halafu wazuia mpaka kuchinjwe. Semeni insha Allah. Katika siku hizi 10, ndugu yangu, hudhuria swala ya Eid. Swala ya Eid katika sunna ni uoge, uvae nguo nzuri. Ikiwa una uwezo utavaa nguo mpya, ikiwa una uwezo mnunulie fakiri naye avae. Unaoga ghuslu aljanaba, unaelekea katika mswala wa Eid. Sunna ni kuswaliwe katika mswala wa Eid. Katika ile njia unayoichukua kwenda katika mswala wa Eid unaijua. Wakati wa kurudi sunna kuchukua njia nyingine. Baada ya swala, na unapokuwa wenda, kabir alhabib, lete takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yaumu Arafa ambayo ni ile siku moja kabla ya Eid, twakwambia ndugu yangu, tutie nia ya kufunga ile siku, tuiweke kwa dhikrullah, kumswalia Rasulullah, kusoma kitabu Allah. Takhayal, kama tulivyosema, madhambi ya miaka miwili shekhe yafutiwa kwa wewe kufunga masaa kadhaa. Katika siku ya Arafa ni siku ambao waachiliwa watu wengi huru na moto, ile siku ya Arafa. Wale ambao wako haji, Allah anajinaki nao. Watu wote shekhe wamevaa nguo aina moja. Allah anauliza, hawa waja wangu wanataka nini? Anawaambia malaika, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, shuhudieni kuwa mimi nishawasamehe hawa madhambi yao yote. Siku ilivyotukufu, twamuomba Allah wakati kama huu mwakani, ya Rabbi, twakuomba utujalie sisi katika mahujaji, na twatangaza kabisa kila anayezungumza lugha ya Kiswahili mwakani iko haji kuli insha Allah. Tunasema ma min yawmin aktharu an yu'tiq Allahu fihi abda min an-nar min yawmi Arafa, hakuna siku Allah anawaacha huru waja na moto kama siku ya Arafa. Na hiyo siku ya Arafa unakathirisha kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Siku ya Eid unaleta takbir, siku ya Arafa lete kwa wingi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bali pia imethibiti baada ya kila swala Mtume alikuwa akiileta hii, sio siku ya Arafa, siku zote. Inna a'zamu, Mtume asema inna a'zamu ayyam inda Allah yawm an-nahr thumma yawm al-qarn, siku iliyotukufu kabisa kwa Allah ni siku ya kuchinja, kisha siku ya kutulia, zile ayamu tashriq, tarehe 11, 12 na 13, ayamu tashriq. Ayamu tashriq ni zile siku tatu baada ya Eid, 11, 12 na 13, hairuhusiwi kufunga. Yaumul Eid hairuhusiwi kufunga, na ayamu tashriq hairuhusiwi kufunga.
Hizi ayamu tashriq zinaitwa ayamin maadudat, siku zinazohesabiwa, na zile siku 10 zinaitwa ayam maalumat, tumetangulia kuzieleza. Katika ayamu tashriq hairuhusiwi, haifai kufunga. Tumesema katika siku 10 na siku za Eid tuwasiliane na ndugu zetu, tuunganishe udugu, tutende mema kwa marafiki na majirani, tutoe sadaka, tulishe maskini, tupatanishe waliogombana, bali sisi tulioteta tuombeane msamaha. Wewe omba msamaha kwa nduguyo, si udhaifu kumwambia nduguyo mimi ninakukosea, si udhaifu kumwambia ndugu yako tusameheane. Tuamrisheni mema, tukatazane maovu. Halafu la muhimu, stiri, kustiri aibu za watu, stiri aibu za Waislamu. Isiwe tu wewe saa zote wazungumza aibu za watu. Upata habari shekhe? Bwana, habari kwa hakika sina hakika, eh? Nasikia tu mimi, na sitaki kumwambia mtu. Sasa kwa nini kuja kuniambia mimi? Imesemekana fulani bwana kidogo wateta na mke wake na pengine atamwacha. Shekhe, nani aliyekwambia wewe uje unaambie mimi? Shekhe, lazima umwambie hivi unavyosema ni haramu na mimi sitaki kushuhudia. Mwambie wewe mafrudh useme ya Allah wastiri, ya Allah jalia hii ndoa iendelee. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na Umar, mara kukatokea mwanamke. Yule mwanamke akawajia akawaambia, hakuna kitu ninachochukia duniani kama kumchukia mume wangu. Usikie vizuri, namchukia ajabu mimi, hii yuko hivi. Akaambiwa siku akamlete bwana mumeo, akamleta, wakaekwa vichwa vyao pamoja, vikaunganishwa na Rasulullah. Takhayal, Rasulullah ashika vichwa vyao, akawaombea, ya Allah wazidishe mapenzi, wapatanishe, waondolee chuki na husma hawa. Kaondoka. Baada ya wiki Umar aeleza yule mwanamke akuja tena. Rasulullah amwambia vipi? Amwambia sijaona mume mzuri kama mume wangu, sijapenda kama ninavyompenda mume wangu. Stiri aibu za watu habibi, huwezi kuwapatanisha, huwezi kuwaunganisha, isiwe ni sababu ya kuzitoa siri za watu. Zidisha maghfira. Unapokuwa waomba maghfira, kwanza wajiombea wewe. Maghfira ni kumwomba Allah kusamehe, wajiombea wewe, wawaombea wazazi. Unamfundisha mkeo kuwa yeye akuombee na wewe wamwombea. Lini ulikaa ukasema Allahumma ighfir li zawjati? Lini mke wako amekaa akasema Allahumma ighfir li zawji? Lini umekaa ukamtaja mtoto wako, watoto wako kwa majina, ukawa wasema Allahumma ighfir li Usama ibn Zaid, Allahumma ighfir li Abdullah, Allahumma ighfir li Yahya, Allahumma ighfir li Said, Allahumma. Lini wamtaja wawataja watoto wako kwa majina Habib? Sio tu kuwapiza watoto. Unakaa unalia mbele ya Allah, unamwambia ya Allah, iangalie ile aya semaje, Qul illahumma malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha. Allah anampa ufalme anaotaka.
Na anampokonya ufalme anayemtaka, na watoto nao, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Yahabu, hiba ni tunu, anampa anayemtaka yeye Allah viumbe watoto wa kike. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, ama huwa tunuku akawapa wengine watoto wa kiume, wengine akawajumuisha watoto wa kiume na wa kike, na wengine akawajalia kwa wakawa ni tasa. Allah, umepewa shekhe, unawaombea, unakaa peke yako, anta saim, anta fi baitullah, anta fi sujad, anta fi lumra, anta fi lhaj. Unasema Allahumma ighfir li waghfir li zawjati, Allahumma ighfir li ibni wa banati, Allahumma ighfir li auladi, rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Halafu Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Bilioni ngapi hao? Bilioni ngapi habibi? Kwa kila moja shekhe, wewe walipwa. The current Muslim population ni 1.2 ama ngapi bilioni ama 1.3 bilioni. Unaposema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat, ya Rabbi, naijua mimi idadi waliokufa. Wallahi napenda hivyo ulivyoteka habibi, wallahi nasikia raha, maanake raha anapotajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, raha si raha alhabib. Leo darsa ilikuwa ndefu,
Jazakallah khair.
mwaonaje tukimalizia hapa?
Jazakallah.
Na kabla ya kumaliza, namuomba mumsalie Rasulullah.
Allahumma salli.
Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Uzoezeshe ulimi kumdhukuru Allah na kumsalia Rasulullah, uzoezeshe, uzoezeshe. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rabbal Alamin.
Amin. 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 Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Jazakallah khair.